Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update, ambapo update hii ya leo inahusiana na moja kati ya wasanii wakubwa sana maarufu katika upande wa filamu za Kitanzania, yani Bongo Movie. Hapa tutakuwa tukimzungumzia mwanadada anayekwenda kwa jina la Irene Uwoya, ambapo hivi karibuni ni kwamba ameingia katika bifu na mmoja kati ya mtu ambaye anafanya dressing, yani hair dressing, yani design na kutengeneza nywele hususan kwa watu wale wanadada maarufu nchini Tanzania. Hapa tunamzungumzia jamaa mmoja anayekwenda kwa jina la Aristote. Sasa mmoja kati ya watengeneza nywele maarufu jijini ambaye amepata umaarufu kutokea na swala zima la kuwafanyia kazi mastaa wengi kuwa na mionekano tofauti, anayekwenda kwa jina la Aristote, ni kwamba amefunguka na kuzungumzia swala lake yeye na Irene Uwoya, hasa baada ya watu hao kuwa na umoja katika biashara kwa muda mrefu, lakini ulikuja kuvunjika baada ya Aristote kuonekana kuwa marafiki na Dogo Janja na mke wake, yani mpenzi wa Dogo Janja wa sasa. Sasa Aristote ambaye alianza kwa kuitwa mnafiki baada ya kuanza kuwa na mahusiano ya kirafiki na Dogo Janja na mpenzi wake mpya, ili hali alikuwa na urafiki pia na Irene Uwoya. Huko zamani walikuwa wawili hao na kwa sasa wawili hao ukizingatia wamegombana, yani Dogo Janja na Irene Uwoya wamegombana, lakini still Aristote alikuwa na urafiki na Irene Uwoya na pia vile vile akawa yuko karibu pia na mpenzi mpya wa Dogo Janja pamoja na Dogo Janja mwenyewe. So hata hivyo Aristote ni kwamba amesema kuwa kwake anafanya kazi na mtu yeyote na hawezi kukataa mteja kwa sababu ni adui wa mtu mwingine, kwa sababu yeye anataka pesa na kufanya biashara. So hicho ndio kitu ambacho Aristote mwenyewe alijibu kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea kati yake yeye Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unabonyeza subscribe button ili usipitwe na kila update na stories zote ambazo zina trend katika social network. Kazi yetu sisi ni kukusogezea hapa katika channel hii, kwa hiyo kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Your boys out.